Wao ndo waliowajibika zaidi. Mwanamke akitaka tu kumsamehe mahari mumewe karuhusiwa, akitaka kumwachia nusu ya mahari karuhusiwa, lakini mwanamume amewajibika atoe mahari kabla ya kumgusa mwanamke, na zaidi ya mahari atafuatia mengine ambao ni mizigo ya maisha. Sio ile mahari kwa siku moja tu, ni mzigo wa milele, yaani kulisha na kuvika na kumtafutia mwanamke makaazi mazuri ambayo anaweza kukaa binadamu kwa mujibu wa uwezo wake. Na uwezo wenyewe Mwenyezi Mungu anasema askinuhunna min haithu sakantum min wujidikum, wawekeni wanawake min haithu sakantum, katika mahala ambamo nyinyi wenyewe mnapenda kuishi, min wujidikum, katika nafasi yenu ya uwezo wenu. Haya ni mambo ambayo yamemwajibikia mwanamme. Haya anapewa nafasi na Mtume wa Mungu sasa, mbali Qur'ani kumpa nafasi kwamba yeye mwanamme ndiyo qawwamuna ala nisa, basi hapa anapewa nafasi na Mtume. Kama mimi ningelikuwa na uwezo wa kumuamrisha binadamu kumsujudia mwenziwe, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, bila ya shaka ningelimwamrisha mwanamke kusujudu juu ya mumewe. Hadhi yake mwanamme aielewe yeye mwenyewe, na yule mke vile vile aelewe cheo gani alichonacho yule mume kwake yeye. Nusura chupu chupu ilikuwa poromoke ya sujudu, lakini nafasi hiyo hakuna kusujudiwa yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. La sujuda illa lillah. Inna sahabiya aljalil Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume mtukufu Bwana Abu Sa'id al-Khudri, qala, siku moja akasema, raaitu fil manami kaanni ajlisu tahta shajaratin, nililala usingizini nikajiona usingizini kama kwamba mimi nimekaa chini ya mti mmoja kivulini, nimepumzika pale pahala. Mara fasami'tu shajarata taqra'u surata Sad wal Qur'ani dhikri, nikausikia ule mti unasoma Qur'ani na sura ninaijua kule usingizini, sura yenyewe naikumbuka ni Sad wal Qur'ani dhikri. Mtu kaendelea kusoma sana. Abu Sa'id al-Khudri yupo anasikiliza pale, yeye yumo usingizini. Hatta idha wasalat ash-shajaratu ayata sujud, mpaka ulipofika ule mti kwenye aya ya kusujudu, miongoni mwa sujudu tilawa, sijida za kusoma Qur'ani. Mti ule anasema sajadati shajaratu, ukasujudu ule mti. Wasami'tuha taqulu fi sujudiha, nikausikia unasema mti katika sijida yake ile, Allahumma aktub li biha indaka ajra wa hutta anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Kwa maana aya yenyewe ilikuwa na mkhusu zaidi Abi Daudi, hiyo aya yenye sila tilawa. Aya inasema fadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Raki'an yani wa anab, al-anab yani as-sijda, wa sajada. Nabii Ayubu alipojua kwa uhakika kwamba sisi tumemfanyia mtihani kwa kumpelekea watu wawili wenye mashtaka yao, akamsikiliza mmoja kisha akatoa hukumu bila kumsikiliza wa pili. Walipoondoka wale watu, fadhanna Daudu, akahakikisha Nabii Daudi annama fatannahu, kwamba sisi tulimfanyia mtihani, na kaanguka katika mtihani ule. Fastaghfara rabbahu, Nabii Ayubu akataka maghfira kwa Mola wake sana. Wa kharra, na akaporomoka, rakian, huku ana rukuu, wa anab, na kusujudu vile vile. Basi ule mti Abu Sa'id al-Khudri kausikia unasema katika sijida yake maneno ambayo aliyatumia Nabii Daudi katika sijida yake alipoomba maghfira. Mti ulisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, uktub li biha, niandikie mimi kwa sijida hii, indaka ajra, mbele yako ujira, Wa hutta anni, na uniporomoshee mimi, biha, kwa sijida hii, uwizra, mzigo wa madhambi niliofanya. Waj'alha li indaka dhukhra, na uifanye sijida hii kwako wewe ni akiba yangu nimeitanguliza akhira. Wataqabbalha minni, na unikubalie mimi kwa sijida hii, kama taqabbaltaha min abdika Daud, kama ulivyoikubali sijida hii kutoka kwa mja wako Nabii Daudi alayhi salam. Alipoamka asubuhi, Abu Said al-Khudri baada ya kuyaona haya yalimfanya ashtuke sana alipoamka. Si maajabu kwa mti kusujudu, lakini maajabu ni kwamba mti kausikia unasema maneno katika sijida. Mti kusujudu si maajabu. Ashamsu walqamaru bihusbanin, Mwenyezi Mungu anasema jua na mwezi vimewekwa viwili hivi kwa ajili ya hisabu, lakini wanajmu washajaru yasjudan, nyota na miti inasujudu. Akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia mimi usingizini katika huu siku uliokucha leo nimejiona nimekaa chini ya mjiti, mti mara ukasoma Qur'ani na sura ninaijua. Sura yenyewe ni sura Sad wal Qur'ani dhikri. Mtume anamwambia Abu Said, endelea. Anasema mti ule ulipofika pahala penye sijida katika sura hiyo, nauona mti unaporomoka unasujudu. Uliposujudu mjiti ule, nikausikia unasema maneno mti, maneno ya kibinadamu. Maneno hayo mti unasema wataqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Sijida yenyewe ni pale pahala palipomhusu Nabii Daudi. Alipomaliza kusimulia ndoto yake hii, Mtume akamuuliza, wa hal sajadta anta ya Abu Said, na wewe Abu Said, baada ya kuyaona hayo usingizini, kuanzia kule usingizini mwako mpaka ulipoamka asubuhi, je, wewe baada ya kusikia mti unasoma aya ambayo ndani yake ina sirati tilawa, ulisujudu wewe? Fahal sajadta anta, je wewe umesujudu? Abu Said akamwambia la, sikusujudu. Mtume akamwambia laqad kunta anta ahaqqa bisujudi minha, umeshindwa na mti wewe, basi wewe ndo uliokuwa una haki zaidi baada ya kusomewa aya yenye sira tilawa, wewe ulikuwa na haki zaidi ya kuporomoka kusujudu, kwa sababu la sujuda illa lillah, hakuna yoyote afaaye kusujudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo hili wanalielewa viumbe vyote, hata jamii ya ndege vinaelewa jambo hilo. Hudhud alitoweka chini ya amri na utiifu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salam. Na Nabii Suleimani alipewa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kumiliki viumbe, kujua lugha zao na kuona mpaka majini, na kuamrisha upepo Nabii Suleiman uje umchukue ende safari yake, safari ambayo ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, safari ambayo upepo ule utampeleka kwa jioni moja tu. Safari hiyo itakwendwa na mtu mwingine kwa mwezi mzima, kama atatumia farasi wake na ngamia wake. Siku zile usafiri ni wanyama, yeye anaruka kwenye anga, upepo unampeleka. Warawahuha, na hata kurejea kwake jioni yake vile vile, shahrun, ni safari ya mwezi mzima kwa mtu mwingine. Kapewa Nabii Suleimani mpaka utawala wa kumiliki majini na jamii ya ndege vile vile. Siku moja katika amri aliyoitoa kwamba anataka kuonana na wale walio chini yake wote wafike mbele yake. Watafaqada taira, akatafuta katika jamii ya ndege. Faqala, akamuona mmoja amekosekana, hayupo. Akasema, ma liya la ara alhudhuda, kwa nini simuoni hudhud? Amkana min alghaibin, au ndo ameshakuwa katoroka, hayupo hapa. Ngoja atakapokuja lazima anieleze alikuwa wapi. Heshima gani hii? Adabu gani hii?
La uadhibannahu adhaban shadidan, mimi nitamuadhibu yeye adhabu ngumu mno. Au la adhbahannahu, au nitamchinja kabisa akitaka salama yake. Au la yatiyanni bisultanin mubin, anletee mimi hoja iliyo wazi kabisa ambayo itamruhusu kwamba awe hayupo saa kama hizi hapa. Famakatha ghaira baidin, akakaa muda ambao si mrefu sana, mara akatokezea Hudhud. Qala Hudhud akasema, mimi najua hapa nitaingia lawamani, nimeonekana kwamba sikuwepo, najua mimi wajibu wangu kwamba lazima niweko pale, nihudhurie kwa wakati kama ninavyotakiwa kutii amri hii kwako wewe mtume wa Mungu, na unatoa amri hiyo kwa mujibu wa niaba ya Mwenyezi Mungu. Lakini najitetea ya Nabii Allah kwamba sikufanya makusudi na sikuwa mtovu wa adabu, bali loliona limenilazimisha lazima nibaki kwanza, na hapa iwe bora ya lawama kuliko kuliachilia hilo niloliona. Nini umeona? Akaambia naam, ahatu bima lam tuhit bihi, mimi nimeliona kwa macho yangu, sikuhadithiwa, jambo ambalo Nabii Suleiman na ufalme wako na uwezo wako na ilmu yako ulionayo, lam tuhit bihi, wewe hukulizunguka, huna habari nalo, linafanyika jambo nje. Wajiituka min Sabain, na mimi nimekujia sasa hivi nikitokea mji wa Sabain, binabain yaqin, kwa habari iliyokuwa yaqini niliiona kwa macho yangu, sikuhadithiwa na mtu. Umekuja na habari gani Hudhud? Mbona sema kama hayo? Kama naam, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, mimi nimemkuta mwanamke amewamiliki, tena kamiliki mpaka binadamu. Wa utiyat min kulli shay, mwanamke huyo kapewa kila kitu cha kumfanya atawale kwa kiburi kikubwa. Walaha arshun adhim, na anacho kiti cha enzi kikubwa mwanamke huyu. Balkisi huyu alikuwa ni malkia wa Shiba, malkia wa Sabain. Anasema mkuta yeye kwa hakika anachukua amri ya nguvu, power alionayo, tamlikuhum, anawamiliki watu. Wa utiyat min kulli shay, na kapewa kila kitu. Walaha arshun adhim, na ana kiti cha ufalme, kiti cha kimalkia kikubwa mno, dhahabu tupu kiti hicho, sio cha maskhara. Alikuwa na ufalme mkubwa sana manake. Yote tisa, wajadtuha, la kumi nimkuta yeye, wa qaumaha, na watu wake walio chini yake, yasjuduna lishamsi min duni llah, wanaporomoka kusujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Hili ndo jambo lilonifanya nisiweko kwenye hadhara yako Nabii Suleiman, ni jambo kubwa sana. Mimi ninaelewa ya kwamba jambo lile halistahiki kufanyiwa yoyote ila Allah. Nilipomkuta mwanamke yule kawatawala watu na anawalazimisha kusujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu, ikabidi mimi nije na ripoti rasmi kuja kukwambia na kwamba huyu ni mja ambaye hafai kuachwa hivi hivi, atawapoteza watu wengi. Najua kwamba pawa ya kiutume lazima itampelekea amri aache jambo lile la kuwateza watu nguvu, kumporomokea na kumsujudia mwingine asiyekuwa Allah. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabili fahum la yahtadun. Amewatelezea na kawapambia shetani kitendo chao kibaya cha kushirikisha kile kukiona kizuri wao. Fasaddahum 'ani sabil, shetani akawazuia na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa. Kwa hivyo inavyoonekana huko waliko, fahum la yahtaduna, hakuna tamaa ya kuongoka tena. Nabii Suleiman, hii ndio habari ambayo imekuja nayo mimi. Tendo hili kwa hakika halifai kufanyiwa yoyote ila Allah. Sasa Mtume anasema katika hadithi hii ya 5 katika Riyadhus Salihin, lau kuntu amiran ahadan, na mimi kama ningelikuwa na nafasi ya kumwamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, kwamba aporomoke asujudu kwa yoyote, ningefanya. La amartu almar'ata, Ningelimwamrisha mwanamke antasjuda lizaujiha, aporomoke kusujudia kwa mumewe. Lakini nafasi hii siwezi kuichezea, nafasi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Viumbe vyote vinaelewa hivyo, labda asiyeelewa hilo binadamu na jini. Wao ndo hupatikana miongoni mwao wakawa wakorofi, wakaacha kumsujudia Allah na wakasujudia vitu vingine kama nyota, mwezi, jua, makaburi, mapango, mashetani na vitu vingine mbalimbali, wakaporomoka na kuviomba hasa vitu. Binadamu na majini wanayo tabia, lakini viumbe vyote vinajua. Kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, kila kimoja viumbe hivyo vinajua sala yake, tasbihi yake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi binadamu hamfahamu tasbihi za viumbe mbalimbali. Hadithi hii ndani yake mna faida mbili maulama wametuwekea kwa ajili yetu. Faida ya kwanza katika hadithi hii vile vile, taakidu, Mtume anatilia mkazo wujubi riayati haki zauji, wajibu wa kuchunga haki ya mume. Kwa nani? Ala zaujati, juu ya mke. Mtume hapa anaweka mkakati mkubwa, kafika mpaka kutaja kitendo cha kusujudu. Kama angelikuwa na uwezo, anatamani kumwambia mwanamke msujudie mumeo, na mume asidhani kwamba hiyo ni fahari kwake kapewa, kwa maana ya kiumbe mwenzake adhalilike asujudu kwake, asijakadhani kwamba hapo ndo atumie mabavu na maonevu ya kufanya atakavyo. La, na yeye vile vile ana haki zake yule mkewe, kama tulivyozitaja, lazima amfanyie. Kila mmoja ana zake, lakini kwa upande wa haki zake yeye mume juu ya mke, kwake yeye imezidi jambo kwamba mwanamke yuko chini sana kiasi ambacho anatakiwa kama kulikuwa na nafasi ya kusujudu angemsujudia mumewe, lakini nafasi hiyo haipo. Hii ni taakidu wujubi riayati haqi zauji, ni kutilia nguvu zaidi uchungaji wa haki za mume ala almar'a, juu ya mke, wa wujubi taatihi, na Mtume anaonyesha hapa ulazima wa kutii kwake mke juu ya amri ya mumewe, kutii amri za mumewe. Mtume anasema katika hadithi nyingine, katika haki ambazo ni zake yeye mume ziko juu ya mke, anasema mume akijitahidi kumwelimisha mkewe na mke huyo akawa katengenea barabara kwa mafunzo ya mumewe, akafika pahala, idha sallatil mar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke vipindi vyake vitano vya sala havimpiti, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akakifadhi kiungo chake cha siri kiwe hakimstahiki yoyote ila mumewe tu. Khalafu ataat ba'laha, na akamtii yule mumewe. Mambo manne haya kwa mwanamke kama atayafanya, qila laha yauma alqiyamati, patasemwa kuambiwa yeye mwanamke siku ya Kiyama, udkhulil jannata, ingia peponi mama, min abwabiha thamania, katika milango yake minane. Maana pepo ina milango minane na moto na milango saba. Jahannam laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum, moto na milango saba na kila mlango una kifungu chake maalum cha kupitia, mlango wa shirikina, mlango wa nani, mlango namna kama hii. Na pepo ina milango minane, ina maana pepo ni neema zaidi kuliko hata moto. Basi qila laha yauma alqiyamati, mwanamke ambaye ameswali swala tano akafunga mwezi wa Ramadhani na akahifadhi mwili wake usiguswe na kupatikana na yoyote mwingine zaidi ya mumewe, na akamtii mumewe. Liko jambo la kumtii mumewe katika hadithi hiyo, kumtii ambako Mtume anasema ningekuwa na uwezo kumwamrisha mtu kumsujudia mtu, basi ningempa amri huyu mwanamke akamsujudia mumewe. Wa ataat ba'ala, lakini ikabaki bado amri ya kumtii mumewe. Akiyafanya hayo mwanamke, qila laha yauma alqiyama, na hatoyafanya haya kwa kubahatisha tu, mpaka yule mume awe mume kweli kweli, mume awe ambaye anawajibika Kumsimamia yule mkewe katika hali zote, katika kuanzia mambo ya dini yake, heshima yake, ibada zake, kumjua Mola wake na hivi na hivi. Basi hapo ndipo ataweza kuyafanya mke mambo haya mpaka awe yule mume yuko katika mstari huo. Akiwa mume hayuko mstari huo, mwanamke hayafanyi hayo, wala haonekani, wala hajui chochote kuhusu Mola wake. Ingia peponi min abwabiha thamania, katika milango yake minane, na uingie min ayiha shi'ti, katika wowote uliopenda mwenyewe. Chagua utakuingilia upi. Pindi akifanya hayo, ndani yake limo jambo gani? Wa ataat ba'laha, na akamtii mumewe. Faida ya kwanza ni hiyo, na faida ya pili, as-sujudu la yajuzu illa lillahi ta'ala. Sijida, Mtume hapa anabainisha, nimeshindwa kumwambia mwanamke amsujudi mumewe, nimeshindwa, siwezi kufanya, kwa sababu as-sujud la yajuzu, sijida haifai illa lillahi ta'ala, isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ni hadithi ya tano katika hadithi nane za mlango haqu zauji ala almar'a. Tunakwenda kwenye hadithi ya sita sasa. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, na kutokana na mama Ummu Salama, Mwenyezi Mungu amuiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, juu yake rehma za Mwenyezi Mungu na amani vile vile, ayyuma mra'atin, yoyote yule mwanamke, matat, aliyeondoka duniani, siku zake za kuishi zimemalizika, akafa, na alipokufa wazaujuha anha radin, na mumewe kwa mwanamke huyo yuko radhi. Mume kaondoka, mkewe hana donge hata kidogo, mumewe kamtii kuanzia kamwanza Mwenyezi Mungu kumtii, akafanya ibada zake sawa sawa, na halafu akamtii na mumewe, ikawa yule kaondoka duniani, mume hana makasiriko yote, hakufutuka, hana donge. Mtume anasema ayyuma mra'atin, yoyote yule mwanamke, matat zawjuha, aliyekufa mumewe, ayyuma mra'atin matat zawjuha, aliyekufa mumewe, kaondoka duniani mume. Ayyuma mra'atin matat, mwanamke yote ambaye kafa, aliyekufa ni mwanamke hapa, sio mume. Matat, amekufa mwanamke huyo, wazaujuha, na ilhali mumewe, anha radhin, kwake yeye yuko radhi naye, kamwacha mumewe duniani, yuko radhi na yeye. Basi Mtume anasema moja kwa moja kwa kulifanya hilo, dakhalatil janna, ameingia peponi mwanamke huyo. Kwa jambo gani? Si kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, mpaka lipatikane jambo la kuwa radhi mumewe. Ina maana mwanamke aelewe binafsi ya pepo yategemea kuridhika mumewe zaidi, amridhishe katika mambo ambayo kisheria Kiislamu yamekubalika, sio kumridhisha kwa kila kitu, la, sio kwa kumridhisha atakavyo, hapana. Anapita yule mume katika mstari ambao Mwenyezi Mungu amewekea wapite kwenye laini hiyo. Ayyuma mra'atin, yoyote yule mwanamke, matat, aliyekufa, na ilhali wazaujuha, na mumewe, anha, kwake yeye, radhin, ameridhia, dakhalatil janna, mwanamke ameingia peponi. Kwa sababu gani? Amemtii mumewe. Pia mwanamke hata amtii vipi Mwenyezi Mungu, akimwasi mumewe, pepo kwa hakika itakuwa mbali na yeye. Mwenyezi Mungu ameghadhibika na yeye. Kwa kughadhibika nani? Kwa kughadhibika mume. Hii ni nafasi ambayo anayo mume kwa mkewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Tirmidhi. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi ni nzuri. Ina faida moja hadithi hii, nayo ni kama ifuatavyo: idha matat almar'atu, atakapokufa mwanamke, wa hiya mu'minatun, ilhali mwanamke huyo ni mu'min, yani Muislamu. Wa kanat, na akawa mwanamke huyu muaddiyatan, ni mwenye kutekeleza Zauji, haki ya mume ipasavyo itakiwavyo, bihaithu, kwa hali ambayo katika utekelezaji wa jambo hilo, nalat ridhahu, akazipata radhi za mumewe, dakhalatil jannatu, mwanamke ataingia peponi. Tena ataingia peponi ibtidaan ma'al faizina, kwenye grupu ya mwanzo kabisa, pamoja na watakaofanikiwa kuingia peponi. Mwanamke yumo kwenye grupu hiyo. Kwa sababu gani? Kamtii mumewe. Kinyume chake kumwasi mume, maana yake ni kuusogelea moto zaidi. Wa huwa muhtamalun, na jambo hili linachukuliwa an yaghfira Allahu sayiatiha, ni kwamba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa kuwa kamridhisha mumewe, Mwenyezi Mungu atamsamehe yeye makosa yake, au yardha anha, au kama alimkera mumewe yule mume amridhie mkewe kwanza, ndo Mwenyezi Mungu atamsamehe vile vile, au Mwenyezi Mungu vile vile kumridhia mwanamke huyo. Hiyo ni hadithi ya sita katika hadithi 8 za mlango wa 35, haqu zauji ala almar'a. Tunakwenda sasa katika hadithi nambari 7. Hadithi ya 7, wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na kutokana na Sayyidina Muadh ibn Jabal, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii, kapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume kasema, la tuudhi imra'atun zawjaha, haitotokezea mwanamke kumuudhi mumewe fi dunia, katika dunia hii, illa qalat zawjatuhu, isipokuwa husema mkewe mwanamume huyo, min alhuri alaini, katika wale wanawake wa peponi waitwao hurul aini. Hayatopatikana duniani maudhi ya mwanamke kumuudhi mumewe isipokuwa qalat zawjatuhu, husema mkewe, min alhuri alaini, katika wale wanawake wa kipeponi waitwao hurul aini. Na hapa limekuja neno tuudhi, la tuudhi, hatuudhi mraatun, mwanamke yoyote kumuudhi nani? Zaujaha, mumewe, yani bighairi haqqin, anamuudhi bila ya haki yoyote ya kumuudhi, bure bure, kwa kiburi cha kike tu alichonacho, si kama kakosao yeye na kwamba labda anataka kuonesha kwamba analipa nikakasirika, la, bure bure tu. Basi hayafanyiki hayo kwa mwanamke illa qalat zawjatuhu, isipokuwa husema mkewe yule bwana. Na katika wakeze hao min alhuri alaini, ni katika wanawake hurul aini. Alhur nisau ahli aljanna, ni wanawake katika watu wa peponi, wake zao watu wa peponi hao. Na mufradi yake mufraduhu hauraun, akiwa mmoja huitwa haura, na akiwa wengi jamu yake ni hur. Wahiya, na maana ya hur, wahiya shadidatul bayadhi alaini, ni wenye macho meupe sana. Ashadidatu sawadiha, yenye mboni ya macho nyeusi sana. Jicho la binadamu hususan kiumbe mwanamke linatengenea, linapambika pale linapokuwa jeupe sana na halafu mboni ya macho imekoza sana. Hapa Mwenyezi Mungu anataja sifa ya wanawake wa kipeponi kwa kutaja macho, sifa yao hurul ain ndio jina lao hasa. Wala watu wasivutwe na macho ambayo wakayaita macho mzungu, hayafui dafu katika macho waliotunukiwa wanawake wa kipeponi. Sifa ya macho ya wanawake wa kipeponi, hurul ain, ni meupe pepepe, yametakata katika uwanja wa jicho, na halafu kwenye mboni yake nyeusi tititi, shadidatu sawadi la ain. Ile kuingia pale macho mzungu, kuna kijani, kuna buluu, kwa hakika huonekana kama kwamba labda ndo wazuri zaidi, lakini kwa mkabala wa kiakhira, hurul aini, Mwenyezi Mungu hakutaka wawe na rangi nyingine isipokuwa hii. Na tamko hili haurau au huru, maana yake ni shadidu bayadhi alaini.
Na vile vile ashadidatu sawaduha, ni weusi uliokuwa mkubwa vile vile. Wala aini huru, na aini peke yake maana yake kilugha, wasiatul uyuni fi husnin, ni wenye macho yenye wasaa mkubwa kwa uzuri wake, macho yenye wasaa kwa uzuri. Basi mke katika wanawake wa peponi ambao tayari Mwenyezi Mungu ameshamtunukia yule mume, maanake mambo yote Mwenyezi Mungu ameshayaandaa toka sasa hivi. Idadi ya wake sasa hivi wapo. Akiwafisidi mtu atawafisidi kwa amali zake, ataanza kunyang'anywa kitu kimoja kimoja katika vitu vya kipeponi. Wakati wa sakarati lmauti na wakati wa kufika katika mwana wa ndani, mtu atakunjuliwa nafasi yake aione. Wewe ulikuwa nafasi yako ni ile, na wale unaowaona pale walikuwa ni wakezo katika mahuri la aini, lakini umefisidi nafasi ile kwa amali zako mbaya. Sasa unanyang'anywa, unakwenda kuwekwa pahala pengine. Hii ndiyo hali ilivyo. Kila mtu na makazi yake peponi na motoni vile vile. Akimtii Mwenyezi Mungu akamaasi shetani, ataonyeshwa makazi yake mabaya, ambapo pindi angelimtii shetani yangelikuwa makazi hayo. Na kama atamuasi Mwenyezi Mungu atamtii shetani, ataonyeshwa vile vile makazi yake ambayo yalikuwa peponi kadhaa, lakini kayakataa mwenyewe, sasa nalipa makazi kadhaa. Nini watasema wanawake wa peponi kumwambia yule mwanamke anamuudhi mwanamume?